Welcome to Jamii Academy Educational Series. Today we are going to learn about Mail Merge. Karibu katika Jamii Academy Educational Series, na leo hii tunaenda kujifunza kuhusiana na Mail Merge. Kwa haraka haraka tuweze kuangalia ni mazingira gani ambayo unaweza kutumia Mail Merge. Na mazingira ya kwanza, unaweza kuwa unataka kuandaa matokeo ya wanafunzi, na hapa unakuwa unatengeneza barua moja, then katika ile barua kunakuwa na vipengele ndani yake ambavyo vinabadilika kati ya barua ya mwanafunzi mmoja na mwingine. Hali kadhalika pale unapokuwa unaandaa application letters, na zile katika ile application letter kwamba unataka kuzituma kwenye ofisi tofauti, kwa hiyo address za zile ofisi pamoja na majina ya wanafunzi yatabadilika. Lakini vile vile kwenye upande mwingine unaweza kuwa unatumia kwenye kuandaa invitations za meeting au nini, unaweza kutumia Mail Merge pia. Na vile vile unaweza kuwa unataka kuandaa kwenye bahasha ukatype hizi barua za hizi bahasha zinaenda wapi, kwa kina nani, basi vile vile unakuwa unatumia nini, ukawa unatumia Mail Merge. Sasa ili uweze kutumia Mail Merge kwenye scenario yetu ya kwanza ambayo tunaenda kuitumia leo ni hii ya kuandaa matokeo ya wanafunzi, na tunaweza kuona jinsi gani tunaweza kuandaa. Karibuni tuweze kwenda pamoja. Cha kwanza kabisa ambacho tunataka tuwe nacho, tuwe na kitu kinaitwa starting document. Katika hii starting document itakuwa inaonyesha barua ile ambayo wanafunzi wote wataenda kuipata. Hii starting document naifungua hapa. Ambayo ukijaribu kuangalia itaonyesha address ya ile shule na tarehe, na hapa tumefanya assumption kwa siku ya kesho ambako kuna possibility kwamba shule nyingi zinafunga, kwa hiyo barua zao zingekuwa zinafanana kama hivi, ambayo itaonyesha mzazi wa, then inaonyesha jina la mwanafunzi, then nasema yahusu matokeo ya muhula wa pili, tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu, mwanao, itaonyesha jina lake, anayesoma darasa fulani, then ameshika nafasi ya ngapi katika watoto wangapi kwenye darasa lake. Yafuatayo ni matokeo yake kwenye mitihani aliyofanya. Hapo tunaonyesha kwamba somo la hisabati, lugha na sayansi nimefupisha, lakini vile vile inawezekana kuna masomo mengi, kwa hiyo utalisti pale na alama ambazo amepata yule mwanafunzi, umeona. Na vile vile unaweza kuongeza kitu kingine mbele kwamba unaweza kuongeza kama remarks fulani hivi kwamba kuonyesha kwamba vizuri sana, vizuri, wastani nini, unaweza kutangaza kitu kama hicho. Kwa hiyo baada hapo kwenye upande wa alama utakuwa unaonyesha alama ambazo mwanafunzi amezipata kwenye hilo somo husika. Lakini sasa ili uweze kuandaa kitu kama hiki unahitaji kuwa na source, yani kwamba hizi alama tunazitoa wapi? Tunaandika moja moja au tunatumia kompyuta kuzifanya vitu kama hivi. Na hapa sasa tunapokuja kuona kwamba tunahitaji kitu kinaitwa source details. Details ambazo zinatupa taarifa kuhusiana na nini ambacho mwanafunzi amepata. Umeona eh? Kwa hapa sasa unaona kwamba kuna jina la mwanafunzi, kuna hii column ambayo inabeba majina ya wanafunzi, kuna column nyingine inabeba somo la hisabati, kuna somo la lugha, somo la sayansi, somo na wastani hapa na nafasi. Kwenye upande wa wastani unaweza kutumia tu ile formula ya average ukatengeneza average yako hapo, au ukatumia function ya average ukatengeneza wastani wako hapo. Na kwenye upande wa nafasi tunabidi tutumie kitu kinaitwa rank au rank function. Na rank function inakuwa inasema kwamba utabidi uweke equal sign. Kumbuka kwamba unapokuwa unatengeneza function au formula kwa kutumia Excel lazima uanze na equal sign. Kwa tutaanza na equal sign hapa, alafu tutaandika rank, then tutafungua mabano. Na hapa tutaweka kwamba unatafuta position gani. That hapo means inaonyesha kwamba position unaanza nayo ni hii. Natafuta kwamba kwenye hii wastani uliopo hapa, je, hii ni hii wastani uliopo hapa kwenye E2 unashika nafasi ya ngapi katika zote hizi? Na hii sehemu nyingine, part nyingine hapa, baada ya kuweka koma inakuja ni ile tunasema reference, kwamba unapokuwa unatengeneza, maana formula inasema rank number, kwa ile namba ndo hapa kuja kwenye upande wa reference kwamba reference una kuanzia wapi mpaka wapi. Umeona? Kama ni wanafunzi basi kama ni umri wao ni nini, utaweka wastani wake hapa tunatafuta. Kwa lakini nategemea hapa kwenye kesi yetu tutatumia wastani.
Lakini kwenye kesi nyingine inawezekana ukaangalia labda marks la somo hili. Kwa mfano katika marks za somo hili, je, huyu mwanafunzi amekuwa ngapi? Unaweza kufanya hivyo pia. Kwa hiyo nimeweka hii tunaita dollar sign ili kuweza kuiconvert kwenda kwenye kitu kinaitwa absolute reference. Kwa baada ya hapo nika press enter. Ukipress enter inakuletea position ya huyu mwanafunzi. Baada ya hapo nikaiconvert kwenda kwenye hizi nani nyingine. Unaweza kutumia kuchukua mouse yako. Unaona hii alama jumlisha inavyopia. Nikileta karibu inaonyesha alama hii hapa ya jumlisha, lakini jumlisha nyembamba nyeusi. Kwa hiyo either double click au drag kushuka chini. Yote inakupa njia na kuletea majibu. Baada ya hapo una save. Kwa hiyo nilisave na save tena. Kwa hiyo document ambazo tunatakiwa tuwe nazo, tuna ile starting document ambayo ndo barua kila mwanafunzi anapata, lakini vile vile unatengeneza, unakuwa na ile source ya data zako. Kwa hiyo hapa tunachotaka kufanya, tuchukue taarifa zilizopo huku ziingie huku kwenye document husika. Then mwisho wa siku tunapokuja tutengeneze barua za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunakuja kwenye document hii ambayo ndio starting document yetu. Tunakuja tunabidi tuiambie sasa mail merge. Tuiambie Word document kwamba bwana data zetu kazichukulie huku. Tunachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye ribbon, tunatafuta kitu kimeandikwa mailings, ndio inahusika. Maana kuna option nyingi lakini inahusika ni hii hapa ya mailings. Kwa hiyo unakuja kwenye mailings. Ukiwa kwenye mailings hapa unakuja kwenye option hizi. Option iliyopo ya kwanza ni start mail merge. Hapa unakutana na kitu kunaandika start mail merge. Tunaanza mail merge yetu ya kitu gani? Hebu tukile kitu tuone. Unakutana na option kibao hapa, lakini ambayo tunaenda kuichagua ni hii ya letters. Kwa chagua letters. Kwa hapo tunaonyesha kwamba tunaanza mail merge yetu, lakini tunaanza kwa kutumia, tunatengeneza letters. Baada ya hapo tunakuja kutafuta recipients. Kwa recipients ukiklik pale unakuwa either ukaandika wenyewe au ukatumia existing list au ukawachukua kutoka kwenye Outlook contacts. Inaonekana kwamba kwenye zile emails ambazo unazipokea labda kuna taarifa ambazo umezicategorize vizuri unazikuta huko. Lakini kwenye kesi yetu hapa tunaenda kuchukua, tuna use existing list. Kwa hii existing list yetu iko wapi? Niliweka kwenye desktop, kwenye mail merge, na naenda kwenye source document, ni Excel file. Lakini wakati mwingine unaweza kuwa unatumia Access database. Kwa nimechagua hapo. Kumbuka hapa kuna option ya first row of data contains columns header. Na ukijaribu kuangalia ndio kitu ambacho kipo kwamba kwenye hii row yetu ya kwanza inachukua majina ya column, which is true. Kwa hiyo hapo napokuja natakiwa nisifanye nini? Nisiitoe hii tiki. Kitu kingine muhimu ni kuangalia issue hapa, kuangalia sheet. Je, hapa tuko kwenye sheet 1. Na hizi taarifa tunazozitaka ziko kwenye nini? Kwenye sheet 1 hapa chini. Kwa hiyo kuna sheet nyingine tungeiambia nenda kwenye sheet 2. Kwa hiyo tuko kwenye sheet 1. Kwa hiyo tunarudi tena hapa tuna click sheet 1. Umeona? Then okay. Kwa mpaka hapo ukija hapo kwenye edit recipient hapa hatufanyi kwa sababu tayari data zetu ziko clear. Tunajua nini ambacho tulikuwa tumekiandaa. Lakini zaidi njoo hapa kwenye insert merge field uangalie zile field ambazo umezivuta kutoka kwenye Excel. Unaziona zote kama zilivyo? Kama uzioni unatakiwa urudi uanze upya. Kwa hiyo nikikliki pale nakutana na hizi options hapa. Inasema database field. Inasema jina la mwanafunzi, hisabati, lugha, sayansi, wastani na nafasi. Na ni kitu ambacho ndio kile kile ambacho tulikuwa tumekiona kwenye Excel file yetu hapa. Jina la mwanafunzi, hisabati, lugha, ni sayansi kama zilivyo. Kwa narudi huku tena kwenye Excel yetu, tunaona kila kitu kimekaa vizuri. Sasa tunachotakiwa kufanya, tunakuja kwenye barua yetu. Nataka eneo hili hapa kuna kusomeka jina la mwanafunzi, nitoe taarifa zitoke kule kwenye Excel. Njia rahisi na bora ni kufuta. Nifute. Baada ya kufuta nakuja hapa na click insert, na kuja kuchagua field gani? Field ya jina la mwanafunzi. Na click insert, baadaye nita click close. Umeona? Hapo tayari nimesha insert hizo taarifa. Nakuja hapa natakiwa nifanye the same. Kwa hiyo nafuta hapo. Nikija hapo na click tena insert huku juu. Nakuja kwenye jina la mwanafunzi na ndio nilikuwa nalihitaji hapo, na click insert na click close. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kila kitu kimekaa vizuri hapo. Nikija kwenye issue ya nafasi, nakuja kwenye nafasi hapa, nafuta, naacha space, nikikliki pale ina maana kwamba nitakapokuja kubonyeza hapa na kwenda kubonyeza nafasi tu, na Click insert na click close. Naenda kwenye kitu kingine tena. Lakini hapo nilikuwa nimeweka kama bold, kwa nirudishie kama bold, naweza nika select nika click bold pale. Haya, hapa kuna takika jumla ya wanafunzi. Sasa wakati mwingine inawezekana umetengeneza inaonyesha kabisa jumla ya wanafunzi, una namna yake umecalculate, lakini hapa kwa kuwa najua wanafunzi nilikuwa nao nilikuwa na wanafunzi 10. Sasa kwenye document yako au kwenye kitu ambacho unakifanyia kazi inawezekana na idadi kubwa kama utatoa unakuwa unatumia mfano kama wa kwangu. Baada ya hapo tunakuja kwenye masomo. Somo la hisabati, lugha, sayansi na wastani. Hapo tunakuja kwenye alama. Huyu mwanafunzi amepata nini? Tunakuja kwenye futa za alama za hesabu. Tunakuja hapa juu, tuna click insert, tunaenda kwenye hisabati, njoo hapa. Click insert, click close. Njoo kwenye lugha, alama za lugha tunafuta, tunakuja hapo tuna insert, tunaenda kwenye lugha, tuna click insert, tuna close. Hivyo hivyo kwenye sayansi, insert, sayansi, insert hapa, close. Njoo kwenye wastani, tunafuta wastani, tunakuja kwenye insert hapa juu, tuna click insert, tunatafuta tunachotaka kuifanyia, tunaenda kwenye wastani, una click wastani hapa katikati, unakuja ku click insert, unakuja ku click close. Sasa ukijaribu kuangalia kama ni mtu wa kuwatazama vizuri, utaona kwamba hii kazi ambayo tumeifanya hapa inakuletea kubwa kuliko ndogo kuliko mara mbili zinaonyesha upande wa kushoto na kubwa kuliko mara mbili zinaonyesha upande wa kulia. Kwa ukitaka kuangalia kwamba je, hichi ambacho nimekifanya kama kila kitu kimeshakaa sawa, hapa jina la mwanafunzi, hapa jina la mwanafunzi, hapa nafasi, hapa hisabati, lugha, sayansi, nini, wastani, kila kitu kimekaa kama tunavyotaka. Je, tunakuja hapa kwenye issue ya kupreview. Tuangalie je, tunavyo preview kila kitu kimekaa vizuri. Tuna click preview. Click preview inakuletea zile marks. Umeona? Unakuja hapa una click next, kwa mfano hapa kuangalia next record, mtu wa pili pale, na inaonyesha ni majina yake na marks alizopata. Kila kitu kimekaa vizuri. Unaona, aha, kumbe kila kitu kimekaa vizuri, sina haja ya kurekebisha kitu chochote. Basi mwisho wa siku unachotakiwa kufanya nini? Mwisho wa siku inabakia tu kwenda kumalizia process. Na process unaimalizia kwenye hii button hapa, finish and merge. Kwa tuna click finish, inakupa option tatu. Tuende kwenye kuedit individual document ili uweze kuweza kuona barua moja moja. Lakini unaweza kuchagua option nyingine ambazo zipo hapa. Kwa na click hapa inanipa option hii ambayo naweza kuchagua either niangalie rekodi zote au rekodi hii hapa iliyopo, au ni suggest kwamba nianzie ngapi mpaka ngapi. Lakini ninachotaka kwa ni ziko 10 tu, nichukue zote. Lakini kama zingekuwa 300, mimi nisingeja kukliki zote hapa. Ningeweza kuchagua labda nataka ku preview peke yake. Au unaweza kwa click hapa ukaisubiria na tagia na speed ya kompyuta yako, ukiklik okay, inakufungulia hiki. Na ukijaribu kuangalia hapa inakuonyesha kabisa kwamba hapa kuna letter 1. Na kumbuka hapa kulikuwa kuna document mbili sasa. Kuna hii hapa ya starting document inabaki kama ilivyo. Lakini baada ya hapo zoezi limekamilika, inakuletea letter 1. Kwa hiyo inamaanisha kwamba barua zako zote zinakuwa hivi. Kwa hiyo unaonekana kabisa mzazi wa Bakari Kisomo. Bakari Kisomo amekuwa nafasi ya kwanza kati ya watoto 10 na alama alizopata na wastani wake. Na wengine hivyo hivyo, mtoto akautaka, sijui kafanya nini. Ehe. Ukija kwa mwingine huku kuna mitano tena, huyu ana hiyo. Hamisa Funguo, sijui kuna nani. Umeona? Nasoma basi tu. Kila mtu na maksi zake. Kama unasoma basi tu, hata nafasi amekuwa ngapi? Mtu wa mwisho kabisa. Kwa ameshika nafasi ya 10 kati ya watoto 10. Tusiombe ikawa hivi. Kwa hiyo kwa kuangalia hivi unaweza kuona jinsi gani ambavyo inakuwa rahisi kutumia Mail Merge pale ambapo unakuwa tayari una taarifa zako muhimu, una taarifa za source yako na vile vile una starting document. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivi inakuwa rahisi zaidi kuandaa barua. Na huu ni mfano tu, kuna njia na vingi vingi ambavyo unaweza kuvitengeneza kwa kupitia Mail Merge. Basi kwa kufikia hapa ndio nimekamilisha somo letu la leo. Panapo majaliwa tutaandaa somo lingine tuweze kushare na nyie. Karibuni sana na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Asante sana.